Dozen Selection.
Matokeo ya kura za kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Jumla ya kura zilizopigwa ziliongezeka kwa sababu waheshimiwa wabunge walikuwa wakiingia, mwisho wakawa wabunge ambao tuko humu ndani ni 363. 363. Hakuna kura iliyoharibika hata moja. Kwa hiyo idadi ya kura halali ni 363. Naomba kutangazia bunge hili na nchi yetu kwa ujumla kwamba kura za hapana hakuna hata moja. Kura zote 363 ni kura za ndio, na kwa hiyo amepata asilimia 100 ya kura zote.
CCM, CCM,
Asante sana.
Kwa watu wanaokula rushwa, mimi sio mpole, na kwa hilo nitaomba mnisamehe pale ambapo itabidi kusimamia kazi za umma kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Na waambieni ukweli, nitamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa sawa. Mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Naomba sana kila mtu kwa dini yake. Dhamana hii ni kubwa. Umaskini katika nchi yetu ni mkubwa sana bado. Tuna zaidi ya watu karibu milioni 14 ambao wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Ni kiwango hakikubaliki. Kwa hiyo wale ambao tutakuta sijui wanadokoa rasilimali za umma, hao ni wahalali yangu. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Watanzania wanyonge. Mnisaidie sana, Mwenyezi Mungu aniongoze. Nisiwe na chuki na mtu yeyote, wala nisionee mtu yeyote katika dhamana hii.
Asante sana. Asante.
Naam, mtazamaji wa Bunge, Makamu wa Rais mteule Dr. Philip Mpango aliyekuwa waziri wa fedha.